Ni kocha wa Dodoma Jiji, lakini upande wa Singida Black Stars kuna golikipa wa zamani wa Yanga. Ameona pa kuupenyeza mpira ule na umefika. Hata hivyo Dodoma Jiji wako pale na mwamuzi anadikisha toka mfukoni. Sikumbuki lini niliwahi kuiona amerudi bila kazi. Ameonyeshwa kadi ya njano Mishamo Daud Michael, yeye ni bora amebaki ligi kuu, lakini Ken Gold ilipoteza mwelekeo ikashuka championship. Alifika namna hiyo kwa mwana Kibuta amini kwa Salmini Idi Oza. Dangerous play na pengine hey. Andy Lobulka Bikoko ameondosha mpira ule. Kenneth Wilson yuko pale, amekosea mawasiliano na mlinzi wake Kenneth Wilson Juma kwenda kucheza hii. Anamuuliza Metacha nini? Shida nini? Kinywa chake kinaonesha, anamuuliza shida nini? Walikosa mawasiliano, pengine Kennedy alimwambia miss golikipa, yani acha. Hey, kama mpira ungeongezeka kasi kidogo. Basa tumbukizwa kona ile, Mishamo po Masalanga cheza heda ile, Faraj Kayanda na kukamata mpira ule. Elvis Baranga ataweza, Elvis anaachia mkwaju ule, lakini anakamata golikipa Katoro. Amecheza CAF Interclub akiwa na Simba huyu. Msimu ametoa Dodoma Jiji na hapa alikuwa anatekeleza wajibu wake kwa msisitizo kabisa. Miraji Abdalla Hassan ameujaza mpira, cheza heda ile na kuikata, lakini ko pale. Inahamishwa upande, ametafutwa Mwampangama. Haya, Edgar William. Ni goal kick. Ilikuwa nafasi nzuri sana. Alifanikiwa kufikia, lakini akabaki na golikipa hakutuliza akili, kionyesha ukomavu wa hali ya juu. Dakika 45 za kwanza zinakamilika. Ipo sababu kwa nini wamefanya hivyo Singida Black Stars. Bila bila hatukushuhudia bao dakika 45 za kwanza. Je, kipindi cha pili nini tutashuhudia? Anautuma mpira kwenye box ya Dodoma, Andy Lobulka ameucheza. Baranga Lupia. Haya, Marufu Shakei bado anatafuta nafasi. Rupia anaipaisha ile. Hey. Tumbukiza ndani ya box. Mulanga bado nafasi nyingine, Lupia lakini anaukamata mpira ule. Golikipa Elvis Baranga Lupia alikwenda kulazimisha mpira. Ruhusu Chama ameitumbukiza ndani ya box ile, anaikamata golikipa Chama. Hu. Na Katoro alielekeza ile ikakatika na golikipa alikubali, lakini vipimo vilizidi. Clatous Chota Chama kutoka Mufulira, Zambia, maarufu mwamba wa Lusaka ndani ya mipaka Tanzania. Sheke anaiweka chini, Elvis Baranga Rupia yuko pale. Rupia anaipambanisha Chama! Kipo kitu anakitafuta Singida Black Stars wakati huu. Kuna namna ambayo wameonyesha mabadiliko, lakini ye mwenyewe anawaza imekuwaje nimekosa nyota wa daraja langu. Kuwa nje ni nadra mno. Mpira mrefu ule umetangulizwa ndani ya box, Kenneth Wilson yuko pale. Mwamuzi anasema ni penalty, anafunika mkwaju wa penalty. Metacha Boniface Mnata anakwenda kuzungumza lolote jambo, lakini sijui kama anayo nafasi ya kusikilizwa na ya kutenga. Iliinuliwa pasi ile, Kenneth Wilson Juma alikosa mpira, anatafsiriwa kwamba alikwenda kumcheza mchezaji akampush. Yes. Hey. Kwenye marejeo ya picha hii inakupa wakati mgumu kutafsiri kwamba isingekuwa ni penalty kwa push ambayo aliifanya Kenneth Wilson Juma. Wako matatani Singida Black Stars. Kocha Singida Black Stars haelewi jukumu la mkwaju wa penalty. Yasin Mohamed Mgaza ametoka bench, ametambulishwa mchezoni na bao lake. Tangulia kocha anapiga makofi, anasema yes, ilikuwa nzuri. Haelewi kilichotokea kocha Singida Black Stars akienda kufurahi na vijana. Ndipo hapa tatizo lilianzia.
Ni Kenneth Wilson Juma alimweka chini Kasanga, mwamuzi akasema ni mkwaju wa penalty. Mgaza akasema yes, ninamaliza hii. Wanatangulizwa Dodoma Jiji. Wanalo swali la kujiuliza Singida Black Stars. Shughuli ni pevu kudhibiti matukio magumu. Dodoma Jiji wako mbele bao 1-0 sana tangu ameingia. Ilitumwa pasi hii, kadondoka mpira, Mwaku alikuwa pale akaunganisha, lakini ikawa ni off target. Lakini mashuti ambayo hayakulenga lango ni 10, 7 ya Singida. Haya, nafasi nyingine tena, achia mkwaju ambao umekata nje. Imekuwaje? Mpira ulidondoka kwenye njia yake kama ambavyo alitarajia kuseti. Chama ameipambanisha ndani ya box ile, lakini anakataa bado, mpira unadondoka kwenye box. Mwamuzi anaweka mkwaju wa penalty. Ni penalty ya pili katika mchezo na anasisitizia mpira umeshikwa na mkono. Mwambia Keyekeh, haya nenda, tumemaliza kazi. Alichoamua mwamuzi ndicho ambacho kitatekelezeka. Walikuwa wanafanya mashambulizi, Chama aliutumbukiza mpira ndani ya box, lakini wakati Kwame anakwenda kudondoka, kadondokea ndani ya box, lakini mwamuzi anatafsiri tu ya kwamba mpira ulinawa ule ulishikwa na mkono katika mazingira hayo. Haitafsiriwi kwamba anakwenda kuzungumza mpira uliinuliwa, pengine tatizo lilikuwa hapa. Yes, ni kama kuna viashiria vya mkono uliinuka juu ya kichwa hivi ukashikwa, lakini si tukio hili la Emmanuel Kwame Keyekeh. Naongea nini na mwamuzi wake msaidizi? Nini kitaamuliwa? Mwamuzi anasema weka pale, ni penalty. Walipoanza kukutana Dodoma Jiji na Singida Black Stars hapa, naam, aliunawa mpira huu katika marejeo ya picha haya. Marouf Tchakei yuko pale. Marouf Tchakei wana level scoreboard Singida Black Stars, na bila kukawia wanaopeleka mpira kati, wanaona wanalo jambo la kufanya. Dakika zilizosalia kama tatu hazipo katika sita zilizoongezwa. Aliunawa mpira ule Augustino Samson Nsata aliingia kuchukua nafasi ya Mwana Kibuta David, ikawa ni kama ametumwa akaunawe mpira ule na kuwaletea matatizo Dodoma. Ni 1-1. Alihamishwa kabisa Katoro. Ana historia ya kushika penalty mara kadhaa, lakini hii ameshindwa. Anaondoka Diomande, ameiacha chini kwa Chama. Diomande anaingiza ndani ya box. Chama wameupoteza mpira ule ndani ya box. Papara walikosa kuwasiliana vema. Morris, yes, mchezo wa 9 kukutana katika misimu minne mfululizo kwa mara ya kwanza katika historia ya kandanda. Dodoma Jiji na Singida Black Stars wanashuhudiwa kutoa draw. Robo dakika 90 timilifu. Dodoma Jiji 1-1 ni kwa Singida Black Stars.